Hawaoni kama ni mtu aliyemfanya mpaka asubuhi ya leo, mchana wa leo awepo. Haoni umuhimu. Ndio maana unaweza ukakuta huyu mtu ukimtafuta maisha yake yapo yapo tu. Kumtegemea Mungu kuna kupoteza vitu, kuna kuacha vitu. Wakati mwingine mtu anapokuwa amedhamiria kumtegemea Mungu, anapoteza hata marafiki, kwa sababu wewe umeamua kumtegemea Mungu. Hata tumeona kwenye familia zetu sometimes, yule ambaye ameamua kuchomoka kwenye ile familia, akaamua kumwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi juu ya maisha yake, ameamua kumtegemea Mungu, ameamua kumtegemea Bwana, huyo mtu unakuta kuna uwezekano mkubwa hata familia yake inaweza ikamwacha. Kumtegemea Mungu kuna gharama. Wakati mwingine unaweza ukatengwa na jamii, ni kwa sababu tu umefanya maamuzi magumu ya kumtegemea Mungu. Jamii inakutenga, haikuelewi, haikutambui, haikuthamini, kwa sababu umeamua kumtegemea Mungu. Sisi wote hapa ni mashahidi, kila mtu amechomoka kwenye familia yake na kila mtu ana historia na familia yake. Wengine wamechomoka kwenye familia zao. Hiyo familia wakati mwingine ilikuwa haina tabia nzuri, lakini ameamua kuchomoka peke yake, akaamua kumtegemea Mungu. Kwa hiyo kwa habari ya kumtegemea Mungu, yako mambo yatakugharimu. Bwana Yesu atusaidie sana. Si yani, sio neno yani kumtegemea Mungu. Hata wachawi wanakwambia tunamtegemea Mungu. Hata waganga wa kienyeji wanasema tunamtegemea Mungu. Ili amtibu mtu aliye mgonjwa, anakwambia mimi nilimtegemea Mungu, Mungu amenisaidia, huyu mama amepona kichaa chake. Lakini uko utofauti wa kumtegemea Mungu. Wakati mwingine kwa habari ya kumtegemea Mungu kuna kuacha vitu. Na huyu mtu ukimfuatilia anayemtegemea Mungu ni mtu wa tofauti sana. Ni mtu mwenye yani ni mtu mwenye maamuzi magumu. Ni mtu mwenye mawazo tofauti. Ni mtu mwenye hekima, ni mtu mwenye busara. Huyu mtu aliyeamua kumtegemea Mungu. Na wakati mwingine jamii ikigundua ya kwamba huyu bwana anamtegemea Mungu, wakati mwingine familia ikigundua kuwa huyu kijana anamtegemea Mungu katika maisha yake, huyo mtu huwa hawaendi naye mbali. Lazima watafute hekima yake. Mungu atusaidie sana. Lazima wakutafute. Kwenye familia watakutafuta kwa sababu wanakuona uko tofauti. Haushughuliki na mambo ya waganga, haushughuliki na mambo ya mizimu, haushughuliki na mambo sijui ya kwenda kuona kaburi la babu la mwaka 2000 sijui na ngapi. Haushughuliki. Wanajua huyu mtu yuko tofauti. Haushughuliki eti, haushughuliki. Watu wanashughulika sana duniani hapa. Wewe mtu alishakufa miaka mingi iliyopita, unasema ngoja niende nikaliangalie kaburi la babu. Litakusaidia nini kaburi la babu? Na ukifuatilia sana huyu mtu bado hajamtegemea Mungu vizuri. Samahani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu huwa walikuwa wanawapenda sana ndugu zao, lakini ile kupenda sana, unakuta anasema nataka mwaka huu niende nikaangalia kaburi la bibi.
Lakini leo ndugu yangu nikufungua ufahamu. Hilo kaburi la bibi haliwezi kukusaidia, haliwezi kuwasaidia, haliwezi kunisaidia chochote. Maana yule alishakufa tayari. Kule makaburini ukienda ukafukua kule, hakuna kitu kinachoendelea kule. Hakuna mawasiliano. Hatuna mawasiliano sisi. Bwana Yesu atusaidie. Hatuna mawasiliano sisi na wafu, hatuna mawasiliano sisi. Mwingine anasema ndugu yangu, yani babangu, mjomba wangu amekufa juzi, nimemuota ananishika mkono. We kemea. Bwana Yesu atusaidie. Mtegemee Mungu. Mtazame Mungu, mwangalie Mungu aliyebeba maisha yako, mwangalie huyo aliyebeba hatima yako, mwangalie, mwangalie, mtazame huyo. Hawezi kukuacha ukimtegemea Mungu. Wala yale mambo yako haiwezi kuyaacha, kwa sababu wewe umesimama na miguu yako miwili ukimtazama Mungu na kumtegemea Mungu. Daudi anasema naangalia milima, sioni msaada, lakini nikitazama juu na uona msaada wa Mungu. Hata katika biashara hizo unazozifanya, hata katika ile bustani, mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. Mtegemee Mungu. Sio yani nimesema sio kaneno yani lakini kana uzito, si ndio wapendwa? Kana uzito kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Wengine hawajamtegemea Mungu. Wametegemea mambo yao wanayoyajua, wametegemea vitu vyao wanavyovijua, wametegemea mambo yao wanayoyajua. Lakini mimi na wewe tuko mahali hapa ili tupate kumtumainia Bwana, ili tupate kumtegemea Bwana, ili tupate kumtegemea Bwana, maana huyo ndiyo kila kitu katika maisha yetu. Labda wewe mwenzangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusome kile kitabu cha Mithali. Tusome kwanza Zaburi 71. Mstari wa kwanza hadi wa 9. Ni neno la kututia moyo, ni neno la kutufanya sisi tusonge mbele, ni neno la kutufanya sisi tusimwache Mungu, ni neno ambalo linatufanya sisi tusiwe walegevu, tuwe na bidii kubwa ya kumtegemea na kumtazama Mungu. Tunamuona huyu Daudi anaandika katika kitabu cha Zaburi 71 mstari wa kwanza hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakako kwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, E Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu la nguvu. Kinywa changu kitataja sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtunzi wa Zaburi anamsifu Mungu katika mambo mengi, ya kwamba wewe Mungu ni kimbilio langu, wewe Mungu ni tegemeo langu, wewe Mungu ni msaada wangu, wewe Mungu ni ngome yangu, wewe Mungu ni wokovu wangu, wewe Mungu ni Zaburi anasema amemtegemea Mungu. Anataja sifa za Mungu, anataja ukuu wa Mungu, anataja uweza wa Mungu, anataja utisho wa Mungu, anataja uumbaji wa Mungu. Anasema mpaka uzee wangu. Kumbe tunatakiwa tumtegemee Mungu mpaka tunapokuwa wazee. Hatuhitaji kumwacha Mungu mahali pengine popote. Ukasema saa hizi nimekuwa kijana sasa, ngoja nile mambo ya ujana, nimwache Mungu, nitamtegemea nikiwa mzee. Anataka Mungu tumtegemee wakati ule tunapotoka kwenye matumbo ya mama zetu mpaka tunapokuwa vikongwe, vikongwe, vikongwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumtegemee Mungu. Ndugu yangu, mtegemee Mungu, maana yeye ni tumaini lako, maana yeye ni msaada wako, ndiye anayekuongoza katika mambo yako yote, ndiye anayekulinda, ndiye anayekulinda, ndiye anayekutetea, ndiye aliyeamuru uwepo hata hapo chuo kikuu cha Dodoma. Mbona wengine walibaki kule kijijini? Uongo Mwaikinda, Mwaikinda ni uongo. Mbona wengine wamebaki kule kijijini, lakini Mungu huyo ambaye uliamua kumfuata na kumtegemea. Tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtegemee Mungu, mtumishi wa Mungu. Mambo yako yatakaa sawa, akili yako itakaa sawa. Kuna watu hivi tunapoongea wameshachanganyikiwa, wanaokota makopo. Kuna watu wako Mirembe kule, akili zao haziendi vizuri. Kuna mwingine alipoanza kufanya biashara, biashara yake ilivyokuwa imeanza kustawi, shetani akamkamata ufahamu wake, akaacha mambo ya Mungu, akaendelea na mambo yake. Leo hii unapokwenda kumwangalia, sio mtu wa kawaida, ni mtu wa tofauti, maana aliacha kumtegemea Mungu. Tumtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia zote mtegemee Mungu. Acha visaidizi, acha maombi ya kusema nitaombewa. Mtegemee Mungu, mtazame Mungu, mwangalie Mungu. Sijui kuna mtu kama ananielewa asubuhi mchana wa leo. Mtegemee Mungu, mtumishi wa Mungu. Mungu hajawahi kumwacha mtu. Daudi anasema tangu nilipokuwa kijana na sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Mungu huyu tunayemtegemea ni Mungu wa ajabu sana. Mungu huyu tunayemtegemea ni Mungu wa miujiza sana. Mungu tunayemtegemea huyu ni Mungu amesababisha yani hata familia zetu hazijamwamini Yesu, lakini anazilinda zile familia zetu. Kwa sababu kuna yupo mtu mmoja anayemtegemea Mungu. Najivunia kwa sababu ya huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jivunie wanapojivunia watu utajiri, wanapojivunia watu magari, hata hayo magari ni ya Mungu, hata huo utajiri ni wa Mungu. Wanapojivunia farasi, wanapojivunia akili zao za ajabu ajabu, wanapojivunia uchawi, wewe litaje jina la Bwana wa majeshi. Mwambie mimi namtegemea Bwana. Haonekani kwa macho ya nyama. Tunamwamini kwa imani. Tuko mahali hapa tunamwamini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 11 anasema imani ni kuwa na imani ni bayana. Ni yani imani ni kuwa ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa Mungu anatamani yani tumtegemee, yani tumwangalie yeye. Haonekani kwa macho lakini tumtegemee yeye. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kitu chepesi mpendwa. Ukafumuka tu uko kaja hapa ibadani ukamwabudu huyo Mungu ambaye humuoni kwa macho. Ujue namna tulivyoumbwa sisi wanadamu, huwa tunatamani yani kwa wanasema ile milango mitano ya fahamu, si ndio? Milango mitano ya fahamu. Unatamani uone, unatamani uguse, unatamani uonje, unatamani ushike. Ndivyo tulivyo. Lakini iko nguvu katika kumtegemea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko nguvu. Iko nguvu ya ajabu. Tuangalie kitabu kile cha Mithali Umepata unasoma. Jamani, tulikuwa na mdada mmoja hapa alikuwaga sharp kweli kweli. Ukishasema kitabu tayari anakuwa tayari ameshaanza kusoma.
Amina. Mithali 3,
Mstari ule wa 5.
Mithali sura ya 3 mstari wa ngapi?
Wa 5.
Wa 5. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Amina.
Neno la Mungu ni la ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu ambaye hasikii hapa, tutafute wasaidizi wa mambo ya hivi. Neno la Mungu ni la ajabu. Neno la Mungu ni la ajabu. Anakuambia hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Itafika mahali utagonga mwamba. Wapendwa, uongo. Neno la Mungu halisahihishwi, limehakikishwa mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Itafika tu mahali. Ndio maana nimekuambia pale nyuma, hata wale waganga wakiona yule mtu aliyepewa dawa akapona, akasema Mungu amenisaidia. Hata yule mchawi ikafika mahali akaua yule mtu, akasema Mungu amenisaidia. Lakini sisi ni zaidi. Usizitegemee akili zako mwenyewe, usizitegemee ndugu yangu, utafeli maisha. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na yale mengine yatafanya nini? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Usizitegemee sana akili zako. Hata kama ulizaliwa uko kama hujawahi feli darasani mpaka unaingia chuo kikuu, si Mungu amekupa hizo akili mpendwa? Usizitegemee sasa, mtegemee Mungu, mtazame Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitu chako kinakwenda kufa, mtegemee Mungu. Lile jambo linakwenda kupotea, mtegemee Mungu. Zile ndoto zako zinakwenda kufa, mtegemee Mungu. Mwambie Mungu hiki kitu mbona hakiendi? Mwambie Mungu haya mambo mbona yamesimama? Mwambie Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unamtegemea kweli Mungu, mweleze Mungu. Asubuhi ya leo tulipofundishwa habari ya ibada ya Sunday school, anasema mkono wa Bwana wala si mfupi hata usiweze kuponya, hata usiweze kuokoa, hata usiweze kubadilisha akili zako ulizo nazo. Kuna watu walikuwa ni wajeuri, wana viburi, lakini mkono wa Bwana ulipowagusa walimgeukia Yesu. Na mpaka leo tunaposema historia yao ilishabadilika, wanamtegemea Bwana, wanamtegemea Mungu, wanamtegemea Bwana wa majeshi, wanamtegemea mfalme wa wafalme, wanamtegemea Mungu wa miungu aliyeumba mbingu na nchi, wanamtegemea huyo. Historia zao zilikuwa mbovu, maisha yao yalikuwa mabovu, walikuwa hawafai kwenye jamii, lakini baada ya kumwamini Yesu wakamtegemea Mungu, akili zao zimekaa vizuri, wanamtegemea Mungu, wanamtumikia Mungu, hakuna mtu anayewasukuma rabo sakayabo. Hawa watu wamesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona wanafunzi wanamtegemea Mungu. Walipoamua kumtegemea Mungu, maisha yao, ndoto zao zimefika mahali. Wamama wa mitaani walipoamua kumtegemea Mungu, mabinti zetu walipoamua kumtegemea Mungu, leo hii ni historia katika ule mtaa, sio yule Neema unayemjua, maana anamtegemea Bwana. Yesu atusaidie sana. Tegemee Mungu, mtumwa wa Bwana. Yuko ili apate kukusaidia. Kazi yake Mungu kubwa ya uumbaji wake ni kuhakikisha watu wake wako salama, ni kuhakikisha watu wake anawatoa sehemu moja anawapeleka sehemu nyingine, ni kuhakikisha hawaweki wale watu kuwa duni. Ukishamtegemea Bwana huwi duni, huwi duni ndugu yangu, huwi duni, huwi masikini.
Wako watu wana maushuhuda hapo, Bwana anakuvusha, lakini kwa sababu ya kumtegemea Mungu. Usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukasema inatosha, inatosha, inatosha. Haitoshi, haitoshi. Bwana Yesu atusaidie. Haitoshi wewe mama, haitoshi, haitoshi kuzitegemea akili zako mwenyewe. Twende katika kile kitabu tena cha Mithali 11 mstari wa 28. Leo tunakumtegemea Bwana, tunatamani kanisa limtegemee Mungu, lisitegemee bahari, lisitegemee waaguzi.
Mithali sura ya 11 mstari wa 28, neno la Mungu linasema, azitegemeaye mali zake ataanguka, mwenye haki atastawi kama jani. Amina.
Amen. Tunaona huyu mtu anayetegemea sana mambo yake, kuna nyakati anafeli. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati anashindwa. Fikiria kama ulishawahi kwenda hospitali. Kina Imani wanajua wale watu wanaokuwepo pale Benjamin. Alizitegemea sana mali zake, alitegemea sana zile fedha zake nyingi, lakini zile fedha hazikufika mahali zikamsaidia. Ile mali haikufika mahali ikamsaidia. Ule uwekezaji wake wa vitu mbalimbali haukuweza kumsaidia. Bado alimtaka Mungu na nguvu zake. Namhitaji Mungu, namhitaji Mungu, nataka kutubu. Maana anaona mwisho, haoni njia. Anataka Mungu. Na huyu mtu atakapomwamini Yesu akamwopoa pale kitandani alipo, huyu mtu huwezi kumkuta hatua 200. Hata yule aliyeokoka miaka 10 iliyopita, kwa sababu Mungu amemtoa kwenye mauti, humkuti huyu mtu. Bwana Yesu atusaidie. Humkuti. Tuangalie faida za kumtegemea Mungu. Zipo chache tu. Mimi nimeandika, iko moja, lakini wewe unazo nyingi. Faida za kumtegemea Mungu: atakulinda siku zote za maisha yako. Unasema mchungaji, sasa hapo mbona kaneno kadogo sana? Aliyeitika naona ameelewa. Mungu akubariki sana. Atakulinda siku zote za maisha yako yote. Ujapokuwa mjane atakulinda. Ujapokuwa mgane atakulinda. Ujapokuwa uwezi atakulinda. Ujapokuwa kikongwe kama hivi mimi atakulinda. Ujapokuwa muhitaji atakulinda. Atakulinda Mungu. Ujapokuwa kwenye pori, msitu, huo msitu ni mnene, atakulinda. Bwana Yesu atusaidie. Atakulinda mpendwa. Hivi Mungu akiamua kukulinda atakulinda wewe tu. Satalinda na watoto wako. Satalinda na mali zako. Satalinda na mashamba yako. Satalinda na masomo yako. Satalinda na akili zako zisichanganyikiwe. Satalinda na macho yako yasipofuke. Satakulinda na ajali, usipate ajali ukawa na mguu mmoja na miguu na kichwa usiwe na kichwa. Jamani. Hebu malizieni. Mimi hapa naitwa mchungaji anasema mimi hapa naitwa Joshua. Sasa mimi hapa naitwa Dora. Kana kwamba Mungu ameamua mimi kunilinda, ataacha kukilinda hiki kidole changu kisikatike. Atakilinda. Hata ukuta ataulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakulinda. Na ile biashara yako atailinda. Lakini pale utakapogundua kumheshimu Mungu na